Zitakazomruhusu mpiga kura aliyejiandikisha kushiriki zoezi hilo na kutoa taswira halisi ya changamoto zitakazoibuka na jinsi ya kukabiliana nazo. Huyu hapa mwanahabari wetu Henry Tende na uketo wa taarifa hii.
Baada ya jamvi la kampeni kufungwa rasmi siku ya Jumamosi, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC Jumapili ilitumia mawasiliano ya kila siku kwa vyombo vya habari kuandaa mwigo wa zoezi la uchaguzi la Agosti. Chumba hiki cha wanahabari kikigeuzwa kituo cha kupigia kura kwa muda wa dakika kadhaa. Taswira halisi ikichorwa jinsi maafisa wa IEBC wakiwemo wasimamizi wa kituo, makarani wa tume hiyo, waangalizi, maafisa wa usalama na maajenti wa chama watakavyoendesha zoezi hilo.
For identifying a voter at the polling station. One, it is the national identification document, the document that the voter used to register as a voter. And secondly, it is a Kenyan passport.
IEBC ikidhihirisha sababu zitakazofanya mpiga kura kuzuiwa kushiriki zoezi hilo, ikiwemo kutokuwa na stakabadhi muhimu zinazohitajika kama vile kitambulisho cha kitaifa. Aidha, tume hiyo ilibaini changamoto ambazo maafisa wa IEBC watakumbana nazo katika utendakazi wao na jinsi ya kukabiliana nazo.
Process, and I have been given a ballot paper.
Nyakua huyu ballot paper, lete bahasha. Askari, weka pingu huyu. Clerk, yule amepitisha huyu. Chukua huyu pia, lete hawa wawili. Why did you clear a voter without valid Kenyan documents? Arrest. No, come, come, come round, come round. I want to give you some money. Please take her up. DPO, please sit down at her position. You'll be clerk number one. Because this clerk has tried to do what is illegal, we've had her arrested. The imposter is also arrested. I've replaced the clerk with my deputy presiding officer so that voting will continue as we process those criminals using the provided legal mechanisms.
Na ili kuhakikisha kila Mkenya aliyejiandikisha anashiriki kura, IEBC imeweka utaratibu wa jinsi wapiga kura walio na upungufu wa aina yoyote ile watasaidiwa kushiriki zoezi hilo. Yote tisa kumi ni kuwa IEBC iko imara kuendesha zoezi hilo kwa utaratibu wa sheria za uchaguzi na kuwapa Wakenya viongozi wanaowapenda na uongozi wanaotazamia. Henry Tende, LookUp TV, Nairobi.